Kwa muda mrefu Ziwa Victoria limekuwa mhimili wa maisha ya watu wa kanda ya Ziwa. Limewapa chakula, limewapa ajira, limehifadhi historia na simulizi za vizazi. Lakini pamoja na uzuri wake, ziwa hili pia lilikuwa kikwazo kikubwa. Maji mapana, hali ya hewa isiyotabirika, safari ndefu na zenye hatari. Kati ya Kigongo na Busisi, maisha yalisimama kusubiri. Magari yalipanga foleni, bidhaa zilichelewa kufika sokoni, fursa nyingi zilibaki ng'ambo ya maji, hadi pale uhandisi ulipoamua kubadilisha historia.
Mwanzoni tulikuwa tunahangaika sana kwa sababu nina uzoefu mkubwa mpaka dakika hii nina miaka 18 nikiwa na hudumu katika upande wa mabasi. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana, hasa upande wa usafiri, kuvuka pale maji kutumia ile feri. Tulikuwa tunahangaika sana, barabara ilikuwa ni mbovu.
Yaani ukifika pale ilikuwa ni changamoto biashara. Mtu unajikuta umeondoka Nyegezi labda saa 7 mchana, unajikuta unavuka saa 4 za usiku. Unajikuta ukivuka na abiria saa 4 za usiku, unafika sehemu anayotakiwa kufika, yeye anafika usiku, muda umeenda. Unajikuta mtu yani kwa ruti za nenda rudi zilikuwa ni ngumu.
Yaani kwa zamani ulikuwa unaweza ukatumia siku 2. Yaani tuseme unaondoka kwenda Katoro, lakini ilikuwa inakulazimu utumie wakati mwingine siku 2. Lakini sasa hivi unaenda Katoro kwenda na kurudi, na unaweza bado ukafika ukapakia kama umeondoka mapema na ukarudi Katoro, ukaenda ukalala kule. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu daraja ni mkombozi kwa kweli.
Kuna siku moja bana nimewahi kufika pale Busisi saa 4 asubuhi na nikajikuta navuka saa 4 za usiku. Ilinipa adha kubwa sana, unajikuta hufanyi mambo mengine kwa wakati, unakalia kuangalia muda uweze kuvuka ufanye nini.
Tulikuwa na mapantoni matatu, lakini inaweza kashinda siku nzima pantoni linalotumika ni moja, kwa sababu yale mengine yote yalikuwa yamekuwa mabovu. Kwa hiyo usafiri ilikuwa ni changamoto kubwa. Wakati mwingine abiria walikuwa wanalazimika kurudi na magari yao, maana ukiangalia foreni hata wewe mwenyewe inakukatisha tamaa. Sasa unakuta hapo ni mama ni ana mtoto alafu ana balance tu ya nauli na amekuja amekutana na hiyo changamoto ya foreni kubwa. Unajua kwamba foreni ikiwa kubwa watu pia ni wengi, alafu tegemea ongezeko la bei ya chakula, maana hata kama chakula ulikuwa umeplani kwamba kitanunua 1500 kinapanda kwa sababu ya population ya nini ya watu, watu wanakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa.
Kwa natoka safari kutoka Karagwe, nikifika pale feri Busisi saa 9. Saa 9 nimefika pale, lakini kuja kuvuka navuka saa 4, saa 3 usiku. Kwa hiyo kitendo cha kutoka pale uje ufike mzunguko mpaka mjini Nata, ushushe abiria pia uchukue mzigo wa kesho, ilikuwa inachukua time kweli. Umeona? Alafu muda huo gari bado ina service. Asilimia kubwa tulikuwa tunakosa muda wa kupumzika kama mafundi, kwa sababu muda mwingi labda unaingia stendi saa 10 usiku, saa 11 umeshawasha gari kwa ajili ya safari ya kesho. Hata utendaji kazi wa njiani unakuwa hafifu kwa sababu muda mwingi unakuwa umechoka, unasinzia.
Hata mtu ulikuwa unaogopa kufika pale, abiria wanakaa wanaanza kugombeza, we mwenyewe unakuwa unachelewa kikazi. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunawahi na pia bado tunapata muda wa kupumzika na kufanya mambo yetu na alfajiri kuwahi kazini.
Wakati mwingine labda watu wanaofahamika fahamika ndio waliokuwa wanakuja wanapewa kipaumbele, lakini wengine ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Unakuta lori la mizigo lilipaswa livuke leo leo, lakini inabidi livuke usiku ama kesho yake asubuhi, kwa sababu magari yanayopewa kipaumbele ni ya abiria na magari madogo, ila magari ya mizigo ilikuwa ni changamoto kwao, changamoto kubwa. Kwa hiyo ilikuwa inakatisha tamaa wakati mwingine. Sasa na umeshafika kwenye kivuko, unaona hauna tena nafasi ya kurudi.
Kulikuwa na kitu kama yani tuseme upendeleo. Wakati mwingine sisi watu wa magari makubwa tulikuwa tunapata adha kubwa kiasi kwamba ilikuwa inatufanya unawahi mapema, lakini watu wanakuja muda mfupi wameondoka. Mpaka wakati mwingine ilikuwa inachangia kuzusha vurugu baina ya watendaji na sisi baina ya wasafirishaji.
Biashara mzunguko ulikuwa ni mgumu kwa sababu abiria hawezi kuja kwa wakati ambao labda anajitahidi awahi mapema, aondoke na gari za asubuhi ili akawahi foleni. Abiria yani walikuwa wanapata usumbufu, unajikuta mnasumbuana, wengine wanaondoka kwa gazi ya kukuta abiria wenyewe hampati. Bora wanakimbilia kwenda pale wakavuke, at least wakapange foleni kule mbele. Ndio hivyo tu, ulikuwa ni changamoto.
Hata abiria ilikuwa kwamba lazima abiria ashuke akaenda akalipe. Kwa hiyo unajikuta umelipa nauli kwenye basi, bado unaenda kulipa na nini tena na kwenye feri.
Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa inaongeza gharama ambazo hazikuwa kwenye budget, hazikuwa kwenye mpangilio.
Mwanzo kidogo huduma za jamii zilikuwa ni shida. Mtu alikuwa anakuja tu, anakuja pasipo mwongozo wowote, anaweka biashara yake, anafanya hivi. Sasa ile kidogo utaratibu ulikuwa haueleweki. Ila kwa sasa hivi kidogo kuna mpangilio na utaratibu unaeleweka, kwa hiyo unajua kabisa kwa moja kwa moja hichi kitu kimefanyika na mpaka sasa hivi kimeleta mchango gani katika jamii. Nafikiri kimerahisisha huduma kwa ujumla.
Zamani kuvuka eneo hili kulichukua saa nyingi. Wakati mwingine safari ilisimama kabisa. Mvua, upepo au hitilafu ya feri ziliweza kukatiza safari na biashara.
Kuna siku moja tulikuwa tunatoka kule Kigongo, kutoka mjini, tumepanda feri, kufika pale katikati feri ikazima, ilitupeleka mpaka kule kwenye moyo yale kule. Baadaye kama masaa matatu tuko kule, ikawaka, ndo tukaja tukagoa. Kwa kweli sitosahau watu wenye mioyo miepesi, kwa kweli walihangaika. Wengine walitaka kujitupa kwenye maji, wengine pressure walisali wenye kumwomba Mungu. Kwa kweli hiyo siku sitoisahau.
Nakumbuka tu zamani kwamba hizi pantoni ukija upepo mkubwa zilikuwa haziwezi kumudu safari. Wakati mwingine zinaumbishwa na upepo. Ila sasa ni uwezo wako tu sasa, uwezo wa pikipiki yako. Hamna adha ambayo tunaipata kwa kweli. Maana ni barabara tu kawaida. Kama unaweza kusafiri kwenye barabara yoyote, hata hapa uwezo ukashindwa.
Leo likisimama juu ya maji ya Ziwa Victoria, kuna alama ya maendeleo ya kisasa. Kwa urefu wa zaidi ya kilomita 4.6, ndilo daraja refu zaidi nchini Tanzania na moja ya miradi mikubwa zaidi ya miundombinu barani Afrika. Hili si daraja la kawaida. Daraja hili limejengwa kwa teknolojia ya Extradosed Cable Stayed, mfumo unaochanganya uimara na muonekano wa kisasa. Nguzo zake zimesimama imara, zikiwa zimebeba nyaya nzito zinazosambaza uzito kwa usahihi mkubwa. Hii ndiyo sababu daraja linaweza kuhimili upepo mkali, mkondo wa maji ya ziwa na matumizi ya muda mrefu.
Yaani kwa kweli siku tu linafunguliwa hili daraja, kwa kweli tulimshukuru Mungu kwa sababu tumelia kwa kilio kwa muda mrefu, tunateseka hapa. Kwa hiyo tulipata furaha, yani tulihisi kama yani kitu yani kama Mungu ametuletea neema yani. Sasa hivi afadhali tumerahisishiwa, hata kama unawahi mtu wako kule amekuhitaji wa biashara, ni dakika ngapi tu unarudi, unakuja unafanya mambo yako, shughuli zako vizuri.
Sasa baada ya kuwepo na daraja, kivuko hiki cha daraja kimesaidia sana, kimerahisisha usafiri na hivyo mtu ana uwezo wa kusafiri moja kwa moja bila kusimama tena kwa muda mrefu. Na sisi kama wasafirishaji bodaboda imetupatia fursa, maana tulikuwa tuna uwezo wa kuvuka kutoka Usagara kuja huku, sasa tunavuka. Kwa mfano mimi kazi yangu nafanyia Bukumbi, lakini sasa nipo Busisi. Ni kwa sababu ya kuwepo kwa daraja, maana kusingelikuwa na daraja tungeishia ferini, alafu kisha mteja angevuka na feri kuja huku, lakini sasa ni moja kwa moja. Hapo awali tulikuwa hatuwezi kuvuka kutoka pengine labda Usagara, Bukumbi na vijiji vingine kuendelea na safari aidha kwenda Busisi na vijiji vingine huku. Lakini kwa sasa tumepata fursa hiyo kwamba tuna uwezo wa kuvuka kutoka kijiji kingine ng'ambo ya pili tukaja huku tukaleta abiria na tukachukua abiria tukabeba bidhaa.
Trip za mwanzo mpaka za sasa hivi tunapiga nenda rudi. Yaani unaweza ukajikuta unaenda Bukoba kwenda na kurudi, lakini zamani ilikuwa ni hamna. Sasa hivi mtu anatoka Biharamulo anakuja Mwanza na anarudi kwa sababu ya usafiri pale. Anajua kabisa atatembea masaa yote na atarudi. Hakuna adha yoyote ya kwamba changamoto tunaweza tukapata changamoto kwenye kuvuka, hakuna.
Kwa hiyo hivi hichi kitu kimeleta fursa. Sasa hivi wako tu pale, unaona kabisa machinga kuna mpangilio, kuna nini, watu wanapofanya biashara, mama ntilie, mama lishe wauza samaki. Kwa hiyo unaona kabisa moja kwa moja hapa Ni fursa imekuja, imetanuka wigo. Kwa hiyo watu wanafanya biashara zao pasipokuwa na kero kama zilivyokuwa zamani. Na maana sasa hivi hata mvua ikiwa inanyesha unajua kwamba kuna sehemu watu wanajua wanakaa na wanafanya biashara zao kama kawaida.
Kila hatua ilipangwa, kila kipimo kilizingatiwa. Mradi huu ni matokeo ya ushirikiano kati ya Tanzania na wataalamu wa uhandisi kutoka China. Ushirikiano uliobadili wazo kuwa uhalisia.
Kwa kweli aliyelianzisha tu basi Mungu amrehemu huko aliko. Hatuna cha kumwambia. Yaani kwa kweli sina mengi ila tu tunamshukuru Mungu. Yaani mimi naweza nikasema hivi, viongozi wanaokuja waige kwa mtangulizi. Yale aliyoyafanya ameacha mema kwa wananchi, ambayo tunasema sasa hivi ni urithi. Kwa hiyo na wengine wajifunze kwake. Hiki tunaweza tukasema ni kama kivutio kwa kanda ya Ziwa ambacho kimeufanya mji wa Mwanza uonekane ni mzuri zaidi ya mwanzo ulivyokuwa, kwa sababu unaingilika na kutoka muda wowote bila kujali masaa wala nini.
Nafikiri kweli tukipita pale tunapoona pale watu wengine mpaka wanaenda, wengine ndo vacation jamani. Kanda ya ziwa huku hivi vitu ni vigeni, lakini imeleta mandhari, kuna ile viewers imebadilika, unaona kabisa hichi kitu ni kizuri, kinafurahisha na kilikuwa ni kigeni kwetu pia. Unajua tulikuwa tumeshazoea kuongea kuona katika mataifa mengine, lakini leo tumefikiwa na sisi. Kwa nini tusipongeze serikali? Kwa nini tusiwapongeze ambao wanaosimamia mambo mpaka yanakamilika? Kwa hiyo hii tunajua kabisa kwamba ni wazalendo na wanafanya vitu ambavyo, kwa hiyo ukiona mpaka mtu anaenda pale akapige picha, ujue kwamba hichi kitu kimemvutia. Sio lazima aongee. Kwa hiyo kuna alama tu zile sign unaziona, unajua kwamba huyu mtu hichi kitu kimemvutia. Kwa hiyo unajua mpaka sasa hivi yani ile kitu pale view, hata wewe mwenyewe ukienda ukiona ile kitu imeleta raha sana. Pitia kwenye mitandao ya jamii, mtu aweze akapita pale asipige picha, lazima apige picha. Kwa hiyo jinsi gani ilivyokuwa imebadilisha hali ya viewers na watu jinsi wanavyoenda pale, wengine wanaenda paka pale wametoka harusi wanaenda kupiga pale picha na shela. Kwa hiyo ile kitu ni kumbukumbu nzuri sana. Kwa hiyo tuwashukuru tu na tuishukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Daraja la Kigongo Busisi si daraja tu, ni alama ya ujasiri wa kufikiri mbali. Ni ushahidi kwamba pale maono yanapokutana na uhandisi, hata maji makubwa hayawezi kusimama mbele ya maendeleo.
Mwaka 2015 wakati John Pombe Magufuli akifanya kampeni zake, alipokuwa Mwanza akasema atajenga kivuko hapa, na mimi nikasema ni kwa sababu tu ni swaga za wanasiasa ya, tukasema kwa sababu anataka kura kwetu tukampatia. Na ilikuwa ni ajabu sana wakati ambapo nilisikia watu wanaanza kuhamishwa kwenye maeneo ambayo walikuwa wanakaa yalikuwa ni makazi ya watu ili barabara lipite. Nikaanza kusema kweli sasa kumbe yanakwenda kutimia. Kwa kweli sikuwa nimewahi kuwaza kama kungelikuwa na uwezekano wa kuweka daraja, na nilijua tu ni wanasiasa, lakini sasa Mungu amrehemu.
Hiyo siku nakumbuka nimeingia Mwanza hapa ilikuwa saa 9:30 nimeshaingia Mwanza. Tena nipo Nata nashusha.
Lipita kwa kweli kwa raha mstarehe, na abiria mpaka hadi sasa hivi wanafurahi.
Tuliona kama vile ametuletea chachu moja ya biashara nzuri, maana mpaka sasa hivi tunafanya biashara vizuri sana.
Nilifurahi sana, nakumbuka hicho kipindi daraja linafika. Kwanza nilikuwa na hamu nikalikanyage daraja. Hilo daraja je, nitadumbukia au ni daraja imara? Ndio kitu cha kwanza. Of course nilishukuru sana, nikaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna jinsi ilivyorahisisha hii huduma ya hapa. Hii huduma ya hapa kwa mtu ambaye huijui au ulikuwa unaisikia pembeni, ilikuwa wewe unajua kwamba haiwezi kukugusa ni kwa sababu uko mbali. Lakini adha tulikuwa tunaipata ni sisi ambao tulikuwa tunaitumia mara kwa mara. Kwa kidogo ilikuwa inaleta sana shida. Lakini siku linazinduliwa hili daraja, aise nilifurahi sana. Na siku nalipita nalikanyaga, sio siri, nilifurahi yani mpaka nilijihisi siku hiyo, sijui nilijihisi vipi tu, lakini nilijihisi mtu mmoja nina amani na nina furaha, nikajua kabisa hapa naenda moja kwa moja, nimerahisisha, sina adha ya kusubiri feri, sina sijui kushusha abiria, sijui ufanye nini uende tena kule uanze kulipia basi. Kwa hiyo nilifurahi sana nilipopata hii daraja kupita lilivyokuwa limekamilika.
Leo safari ya Kigongo hadi Busisi ni dakika chache tu. Kilichokuwa kinatenganisha mikoa sasa kimekuwa kiungo cha maendeleo. Kwa wafanya biashara, Daraja ni mkombozi wa muda na gharama. Halijaunganisha barabara pekee, limeunganisha maisha.
Hili daraja mimi naweza nikalishukuru, maana limenisaidia. Nilikuwa naona usumbufu kwa kupitisha ng'ombe wangu kule chini kule. Sasa walipotengeneza hapa daraja ukawa urahisi tena, watu wanapita wanaenda na mimi napita huku kwa chini. Sioni usumbufu wa kupita kuja hivi, sioni hata kidogo, maana napita na ng'ombe wangu naenda vizuri. Ila pale waga sipiti sana, ndio maana daraja nalishukuru kwa kulitengeneza.
Hili daraja limeleta fursa kubwa kwa vijana kwa sababu kwanza sasa hivi ukipita pale watu wanafanya biashara, watu wanapita bila tatizo lolote. Yaani kuna namna unaona mabadiliko tofauti yalivyokuwepo mwanzo, hata wafanya biashara sasa hivi wana enjoy.
Fursa kuu ni nyingi. Fursa kwanza biashara. Mimi mpaka sasa hivi naweza nikafanya biashara zangu, naweza nikatoka hata na mizigo midogo midogo, nikifika hapa nafanya biashara yangu kwa wakati, napata kipato tofauti hata nje na udereva, na nikafanya vitu vingi.
Tuna soko moja kubwa sana pale Buhongwa na watu wengi wanatoka huku wakielekea kule kwa ajili ya kufuata bidhaa, na tuna miaro ng'ambo ya daraja. Kwa hiyo watu wanafuata bidhaa ng'ambo ya pili wanaleta huku. Kwa hiyo kwa upande mkubwa imerahisisha shughuli za kibiashara na kwa jamii pia.
Naona ongezeko la ruti upande wa njia. Umeona, kwa sababu gari nyingi zilikuwa zinatoka asubuhi, sasa hivi magari pia jioni yapo. Wengi wao walikuwa wanatumia meli au labda wanatumia vivuko vya pili kule, lakini sasa hivi asilimia kubwa watu wengi darajani lami tu.
Upande wa afya, nashukuru Mungu, daraja limejengwa hili limesaidia. Ina maana hata kama unapeleka mgonjwa wako Bugando ni kwa haraka zaidi anafika kwa muda anaostahili. Maana yake hakuna foleni, hakuna msongamano. Nashukuru Mungu limerahisika kwa hili daraja. Gharama zimebadilika kwa sababu zamani tulikuwa tukipita hapa unalipia pikipiki, unalipia wewe mwenyewe unalipia, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu tunapita free. Unaenda kufanya mambo yako na unajua unarudi tena unapita free. Kwa kweli tunashukuru Mungu tumerahisishiwa kwa hilo.
Lakini zaidi ya urahisi na kasi, daraja hili limeleta kitu muhimu kuliko vyote: usalama. Kwa miaka mingi, vivuko vya feri vilibeba hatari, msongamano wa abiria na magari, hali mbaya ya hewa, ajali zisizotarajiwa.
Kwanza limeokoa kiasi kikubwa cha uhai wa watu, kwa sababu pale asilimia kubwa tulikuwa tunatumia vyombo vya majini. Kuna chombo kupata hitilafu ziwani, labda upepo mkali, kuna kina mama kuwaishwa mahospitali, mwana kupata huduma. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Kila safari lilikuwa jaribio la bahati. Leo hatari hizo zimepungua kwa kiwango kikubwa. Usafiri sasa ni wa uhakika, unaozingatia viwango vya usalama na unaolinda maisha ya wananchi.
Sasa hivi raha, raha kabisa. Yaani raha mpaka inafikia hatua nyingine wewe mwenyewe unaweza ukapaki hapa kwa ajili ya mandhari tu ya daraja, angalau ukazungusha zungusha macho, basi ukaendelea na safari yako.
Likiwa na njia nne za magari, njia za waenda kwa miguu na njia maalum za dharura, daraja la Busisi limejengwa kwa ajili ya leo na kesho.
Mimi ninachowaomba vijana na jamii kwa ujumla, lile daraja limetengenezwa kwa thamani na kwa kodi zetu, kwa usimamizi ambao ni mzuri na uliotukuka. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa tunaolitumia na wanaokaa pale na wanaofanyia biashara. Kwa hiyo unaojua kabisa wewe ni mwananchi na linakupa fursa, basi hebu jaribu kulitunza. Kuna zile alama za barabarani wasije wakabandua, hata kama imebanduka basi irudishe pale, mwite kuna wahusika pale bana, hii hapa waweze kuirudisha. Kwa hiyo tusiharibu miundombinu ya pale ya lile daraja. Mwisho wa siku baadaye inaweza ikaleta madhara makubwa na tukarudi tena kule tulikotoka, ambapo hatutaki turudi. Sasa hivi tumeshapiga hatua mbele ya mafanikio, kwa hiyo tunahitaji tupige hatua mbele zaidi. Kwa hiyo ile daraja tuzidi kulitunza, tuzidi kulilinda. Unaona? Kwa hiyo tulifanye tuwe wazalendo, kila mtu amlinde mwenzake. Yaani unaona mtu anataka kuharibu, wewe mlinde, usimuonee aibu. Mwisho wa siku tunapoharibu miundombinu, ile gharama tena inapokuja kufanya repairing kwenye miundombinu, ni bora ingechukua ikaelekezwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vyema mpaka sasa hivi sisi tulilinde ili tuendelee Kufanya vitu vingine vizuri kuliko tena kuchukua fungu kuja kutengeneza kile kitu ambacho kilikuwa tayari kimeshatengenezwa.
Vitu vilivyoko pale tumevipata kwa shida na gharama, ni kwa sababu hata mtu mwenyewe aliyeweza kupata hiyo changamoto ya kuweza kututengenezea hatuko naye tena. Kwa hiyo lazima tuvitunze hivi vitu na iweze kuwa kumbukumbu kwa vizazi vingine vinavyokuja.
Tulilinda daraja letu ili tuendelee kufaidi na siku zijazo na mambo mengine tufanye kama kawaida.
Yaani hata kulikanyaga wao naogopa. Jinsi ninavyoliona ni kama lulu. Kwa hiyo ninajua lina thamani kubwa na lina thamani kubwa kiasi gani. Sitaki kujua limetengenezwa kwa gharama gani, ila linavyoonekana ni thamani kubwa ambapo viongozi wetu wamesimamia vizuri mpaka kuhakikisha kwamba ili daraja linakamilika. Kwa hiyo limeokoa sana asilimia kubwa ukanda huu wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo limeleta muunganiko. Kwa hiyo sasa hivi kama unaweza kupita kwa wepesi, umetoka sehemu fulani unapita kwa wepesi, at least hii imesaidia. Ni usiku na mchana masaa 24. Kwa hiyo ni 24/7 mtu anaweza akapita pale pasipo shida yoyote. Sasa hii kwangu mimi naita ni thamani moja kubwa sana ambayo nitaitunza siku zote, kwa sababu mimi mwenyewe kulikanyaga tu naogopa yeye sembuse kuja kwenda kuharibu. Kwa hiyo nikikuta hata kitu kimeharibika nafikiri nitaumia sana moyoni.
Kila siku maelfu ya magari hupita hapa, yakichochea biashara, yakirahisisha usafiri na kuimarisha uchumi wa kanda ya Ziwa na taifa kwa ujumla.